Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika Nukta, ambapo tutakuwa tunajadili kuhusu masuala ya kijamii, ya kidini na ya kiafya. Ni kitu ambacho kipo duniani nzima, takriban ulimwengu mzima, 71% imetandazwa na maji. Ni kitu ambacho ni cha umuhimu sana katika maisha ya kila binadamu, katika mambo yake ya kila siku, shughuli zake za hapa na pale. Na vile vile katika mwili wa binadamu, 60% ya mwili wa binadamu umetengezwa na maji, kuanzia juu utosini hadi chini wayoni. Ni kitu ambacho lazima kiwepo katika kila sehemu ya dunia. Ni kitu ambacho lazima kiwepo ili maisha yaweze kusonga bila wasiwasi. Katika mwili wa binadamu hakuna seli ambayo inaweza kufanya kazi bila maji. Hakuna seli ambayo inaweza kufanya vile inavyotakikana bila kutumia maji. Kuanzia juu utosini tukiangalia kuna ubongo. Maji ya ubongo ni kitu ambacho ni muhimu sana, hususan katika kuweka ubongo katika sehemu yake inayofaa. Kukikosekana maji, je, itakuwaje? Ubongo kusonga huku na kule haitakuwa sawa, mambo mengi yatakwenda mrama. Macho tu tukiangalia mambo, jambo ambalo linahitaji maji kwa umuhimu sana. Katika kupepesa jicho lako lazima utumie unyevunyevu ambao unatokana na mwili wako. Ikosekana maji inakuwaje? Huwezi kupepesa jicho abadan. Tukiangalia swala la machozi ni jambo muhimu. Watu wengi wanaweza fikiria kwamba machozi ni kitu kidogo, lakini ukikosa utajua umuhimu wake. Huwezi kupepesa macho, huwezi kuona vizuri kwa sababu ya kukosa unyevunyevu huu, na unyevunyevu huu unaletwa na maji. Vile vile tukishuka chini kwenye mdomo wako, mate yako hayasaidii tu katika kusongesha chakula ili kiweze kusonga mbele, bali pia katika kuongea. Usipokuwa na maji ama koo yako inapokauka kiasi cha kwamba hakuna, yani imekauka kabisa, imekuwa kavu, utashindwa kuongea. Ni jambo la muhimu sana katika kuongea, katika kusafisha mdomo wako, katika kuhakikisha kwamba chakula kinasonga chini kwa njia inayofaa. Tunavyosonga zaidi chini, tunaona chakula chenyewe kinavyoshuka na kuingia katika tumbo, na bado ukiingia katika utumbo hadi katika kutolewa kwake, maji yanatakikana kwa sana. Jambo muhimu ambalo kila binadamu akilikosa ama kila binadamu akiwa na upungufu wake inaleta shida nyingi. Damu. Damu yenyewe abadan, 60% ni maji, 90% ni maji. Kwa hivyo kama asilimia hii 90 imepungua kiasi, imefika takriban 30%, inamaanisha kwamba seli zako zitakuwa na shida ya kufanya kazi. Itakuwa na shida ya kuhakikisha kwamba kila sehemu ya mwili imepata maji inayotosha, imepata virutubisho vya kutosha, imepata oksijeni ya kutosha. Ndio maana lazima tuwe tuko na maji ya kutosha ili damu iwe ya kutosha katika mwili wetu. Vile vile kitu kikubwa ambacho kinaonekana ni ngozi. Na kama ngozi yako haiko sawa, kwa uhakika basi kutakuwa na shida ya kuonekana kwako, shida ya kufanya kazi kwako. Na kama damu haifiki katika ngozi itakuwa shida. Na kama hakuna maji katika ngozi bado pia itakuwa shida. Ukavu wa ngozi katika mwili wa binadamu inaleta maradhi mengi. Kwa maana ikikatika katika ngozi, basi bakteria zinaweza kuingia kwa urahisi sana katika mwili wa binadamu na kuleta maradhi tofauti tofauti. Kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba maji ni muhimu katika mwili wa binadamu. Na hivyo inafaa tujue ni wakati gani ambao tunafaa tunywe maji ili tuweze kuhakikisha kwamba tumefaidi vya kutosha kulingana na yale maji tunayokunywa. Watu wengi watakunywa tu glasi moja wakati wa kula, wakati watakuwa wamechoka, wakati watakuwa wanasikia kiu, lakini ni muhimu ya kwamba tu uwe tunakunywa maji kila wakati. Usipuuzie maji.
Maji ni uhai.